Karibuni tena mabibi na mabwana katika kipindi chetu cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule Mama JJ. Kabla hatujaendelea na mada yetu ya leo, hebu tuendelee kujikumbusha nini maana ya umiliki. Umiliki ni hali ya mtu kuwa na kitu au na vitu ambavyo humpelekea kuonyesha kwamba anamiliki. Mada yetu ya leo tunaenda kuongelea nguvu ya kujiamini, kwa Kiingereza the power of confidence. Sasa kabla hatuanza kuongelea the power of confidence au kujiamini, hebu tujaribu kutafuta nini maana ya kujiamini. Kujiamini ni kuwa na ujasiri na uhakika juu ya uwezo wa kufanikisha masuala mbalimbali katika maisha. Hiyo ndo maana yake. Sasa ninaenda kuongelea vipengele vichache sana ambavyo vitaenda kutuonyesha nguvu ya kujiamini or power of confidence, au tunaweza tukasema nguvu iliyopo kwenye kujiamini. Tuangalie ile nguvu iliyopo. Sasa nisingependa kuchukua muda sana, ngoja niendelee kuelezea kwa haraka haraka ili nisiwachoshe, lakini tuweze kupata vipengele hivyo ambavyo vitatusaidia na sisi, ambaye mwenye confidence akaongezeke zaidi, na yule ambaye hana confidence ikaendelee kumjenga, kwa sababu akishaona hizo faida au akiziona hizo nguvu itamsaidia kumbadilisha na itamsaidia kumjenga, kwa sababu tuko hapa kwenye kujengana, tuko hapa kwa ajili ya kupeana moyo, tuko hapa kwa ajili ya kuinuana, tuko hapa kwa ajili ya kumtoa mtu aliyekuwa chini tuende naye juu kwa pamoja. Ndio maana tunasema inuka umiliki. Kwa hiyo hautainuka peke yake, tutainuka wote kwa pamoja. Ninakuja namba 1, usaidia kuonyesha uwezo na kipaji chako. Wewe unaweza usijielewe, lakini unavyokuwa unaongea na watu au unavyokuwa the way you carry your life, mtu anaona uwezo ulionao wewe, lakini unaweza usijionewe, lakini you have that confidence. Ndio maana nakwambia, jamaa yule anajiamini, yule mwanamke, yule mwanamke anajiamini, yule baba, yani yule baba ni anajiamini. Sio wewe unaambia watu, lakini watu wanaona. Na wanaonaje watu? The way you carry yourself. Utakuwa unahusisha masuala yako au wanavyoona masuala yako, wataona zile nguvu za kujiamini juu yako. Kwa hiyo narudia tena kwenye kipengele cha kwanza, husaidia kuonyesha uwezo au kipaji ulionacho. Hiyo ndio nguvu ya kujiamini. Tunakuja namba 2. Namba 2, huleta fursa mbalimbali. Sasa vile wewe unavyofanya mambo yako au vile wewe unavyojionyesha mbele za watu au vile wewe unavyokutana kwenye makutano ya watu, ni watu wanaona. Umeona? Sasa unaweza ukajikuta automatically tu zinaleta fursa mbalimbali. Kwa mfano, wewe tu nitoe mfano mdogo. Unaweza tu ukawa wewe ni mtu tu ndio unaongea na watu, unafanya vile, lakini kuna mtu anakufikiria, anasema, mimi na kazi hii, ningemweka fulani hii kazi angefaa sana. Kutokana na yeye anavyojiamini. Kwa sababu kwenye kujiamini kuna sehemu mbalimbali ya kujiamini, kwenye utendaji wa kazi, kwenye kuongea, kwenye I don't know, hata kwenye vipaji. Kuna mtu mwingine ana uwezo labda kuimba lakini ile confidence hana. Lakini kuna mwingine unaweza kuona anaimba kiasi lakini confidence ni kubwa. Kwa hiyo unakuta watu wenyewe ndio unakuta kwamba zile fursa zinakufuata wewe mwenyewe kutokana na ile confidence. Kwa sababu una uwezo wa kukaa na kujieleza au kuonyesha kipaji chako wewe mwenyewe, sio mpaka yani mtu akutafute wewe. Yani kwamba wanasemaga hivi, jitafute nao watu watakutafuta. Sasa wewe kwa sababu uko katika ndani ya confidence, unakuta kwenye automatically unakuwa umeshajitafuta. Kwa hiyo watu wao wana kazi ya kufanya nini? Kukutafuta. Ndio maana utakuwa unakutana na fursa mbalimbali. Nakuja kwenye kipengele chetu cha tatu. Kipengele chetu cha tatu, nguvu ya kujiamini au the power of confidence inatoa hofu au wasiwasi. Kwa sababu mtu ambaye hajiamini All the time anakuwa na wasiwasi, japokuwa ndani yake kile kitu kweli anacho. Anaweza akawa na kipaji, anaweza akawa na uwezo fulani ndani yake, lakini kwa vile hajiamini, kwa hata ule uwezo au nini havionekani, kwa sababu wasiwasi umetangulia. Ilitakiwa yani kitangulie kitu kinachoitwa kujiamini, kitangulie kitu kinaitwa confidence. Umeona? Lakini kwa vile yani hofu ndio imetangulia, na unajua hofu mara nyingi hata kama unakuwa, hata kama let's say unaongea sicho ndicho ndicho sicho, kutokana ile hofu iliyokuwa ndani au wasiwasi, ndio hiyo inatoka mara nyingi kutojiamini. Lakini kama wewe una confidence, kile unachojiamini wewe kilichopo ndani yako, ukiongea unakuwa hauna woga wala hauna wasiwasi, kwa sababu yani tayari wewe unajiamini. Kwa hiyo hapa naelezea tu kwamba yani hutoa hiyo nini, hutoa hofu au wasiwasi, vinakuwa vipo bila vikuzunguki. Lakini yule mtu asiyojiamini, hata kama jambo lake la ukweli au la nini, lakini kutokana na ile hofu au wasiwasi, unakuta vitu vyake vinakuwa ndivyo sivyo, kutokana na hiyo kipengele. Sasa tuendelee kujifunza au tuendelee, kama tunakuwa tuna uwezo wa kubadilika sisi wenyewe, tuongeze confidence ili wasiwasi na hofu vitoke. Tunakuja kwenye kipengele chetu cha 4, upunguza kujilinganisha au kujifananisha na watu wengine. Mtu ambaye anajiamini anaamini kile anakisimamia, kile anachokijua yeye, au kile kitu alichonacho yeye, au ule uwezo alionao yeye. Lakini mara nyingi unapokuwa kama hauna confidence or the power of confidence, unapokuwa hauna confidence au haujiamini, kwa hiyo ni muda wako mwingi wa kujilinganisha, au unatamani uwe kama fulani, kujifananisha kama fulani. Lakini kama wewe unajiamini, whether you are beauty or you are not beauty, you just stand what you believe yourself, the way you look yourself. Hata kama una kazi yako wewe huwezi kumwangalia fulani amepanda cheo au fulani, wewe utasimamia kile kile ambacho unachojiamini wewe. Na ndio maana utakuta kama mara nyingi wanasema hivi, watu wanaojiamini, yani fursa waga zinakuwa, yani zinakuwa wanapataga fursa mbalimbali, kwa sababu yeye anasimamia kile anachojiamini. Na mtu ambaye hajiamini atakuwa anamwangalia yule, anatamani maisha ya yule, anataka awe kama yule. Una act to be somebody not yourself. Umeona? Unataka kujilinganisha na yule, unataka kujifananisha na yule, kwa hiyo unakuwa out of the lane, yani unakuwa nje ya barabara. Lakini mtu ambaye anajiamini anasimama na kile kitu ambacho anakiamini yeye. Ndio hiyo unapunguza, yani kwamba mtu mwenye confidence ajilinganishi wala ajifananishi na mtu mwingine. Tunakuja katika kipengele chetu cha 5 ambacho nasema husaidia kutetea haki zako za msingi. Kwa nini nasema hivyo? Kuna watu wengi sana ambao hawana confidence, wamepoteza vitu vyao vingi. Na kwa nini wamevipoteza? Kwa sababu ile uwezo wa kujisimamia au ule uwezo wa kujiamini kwamba hii ni haki yangu inakuwa iko less. Kwa hiyo utakuta mimi namwachia Mungu bwana, mimi namwachia Mungu bwana. Yes. Lakini ukiwa na confidence, no, this is mine. Umeona? Yaani unasimamia kile kitu kabisa, unasema hapana, hiki ni cha kwangu, hii ni haki yangu, huwezi kunidhulumu. Utakuja, it doesn't matter itafika mpaka wapi. Anakuwa na uvumilivu, anakuwa na subira kutetea ile haki yake mpaka aipate. Haijalishi, mtu mwenye confidence, haijalishi how long is gonna take it katika kutetea haki yake. Hajalishi, kwa sababu ile ndani yake yeye anaamini this is mine na lazima hichi kitu nikipate. Umeona? Lakini wewe unapokuwa una hofu, hujiamini, wewe unakuwa unawaza tu unadhulumiwa. Yes, kudhulumiwa kupo kwa sababu the world is very tough. Kwa sababu mtu anaangalia nani kalala ni mle, nani kafanya vile. Lakini when you have your confidence utajua kabisa hii ni halali yangu. Kwa nini fulani ananidhulumu? Kwa nini fulani anataka kuchukua haki yangu? Kwa nini unachukua haki? Umeona? Kwa hiyo utasimamia haki yako, haijalishi how long is gonna take it, how many years is gonna take it, but you will make sure kile kitu unakipata. Lakini kama hauna hii nguvu ya kujiamini, unasema mimi namwachia Mungu bwana. Yaani ndo kaamua kuchukua, mwache tu achukue. Mimi nitafanyaje au vitu kama vile. Umeona? Kwa hiyo sasa tunaendelea kujengana kwa sababu tumesema kwenye kumiliki. Sasa kwenye kumiliki lazima tuwe na confidence. Kwa sababu nje wamejaa masimba, wamejaa majoka kuangalia jinsi gani ya kumtafuna mtu au ya kumla mtu. Sasa kuepukana na hivyo vitu vyote, tuendelee kujijenga na confidence sisi wenyewe. Sidhani kama kuna mtu alizaliwa kwamba wewe umezaliwa tutakuwa wa wasiwasi.
Wewe mwenyewe, huyu mwingine atakuwa wewe utazaliwa kwamba utakuwa na confidence. Hapana. Kuna wengine mazingira yanawajengea confidence, kuna wengine shule inawajengea confidence, kuna wengine wazazi inawajengea confidence, kuna wengine watu wanaozunguka nao wanawajengea confidence. Sasa hata kama ile confidence una, is a time to start now to build the confidence. Umeelewa kwamba unaangalia how to deal with that, taratibu taratibu itakuja. Umeona, taratibu taratibu hiyo confidence itakuja, kwa sababu mimi I don't believe, yaani mimi katika kitu ambacho ninakikataa mpaka kesho, huwezi kuniambia mimi eti fulani alizaliwa kuwa hivi. No. Kuna vitu tunavichagua wenyewe, kama hivi nakiweza, hiki sikiwezi. Sasa tunakuja katika hapa, tunataka kumiliki. Umeelewa? Kumiliki kuna kupanda ngazi kibiashara, kikazi, kwenye mambo mbalimbali, sorry. Kwa hiyo sasa ina maana the confidence is the one is going to help us just to climb a ladder. Kwa hiyo kama if you don't have a confidence, it's like we're going to waste our time. Kwa hiyo tunataka wala hatutaki, lazima hii confidence tujifunze, tuwe nayo, itakuja taratibu taratibu. Na hata kama ndio maana utakuta kuna watu wengine walishahakikishiwa wewe uko hivi. Ndio maana tunajifunza kukana sisi wenyewe, kusema hivi, yani mimi sio maskini, yani mimi sio mbaya, mimi na allergy na umaskini. Mtu akikwambia mimi sio hivyo, kwa is starting with yourself. Kwa vile vitu ambavyo kichwani mwako vinakuwa vinakuja kwamba wewe uko hivyo, unavikataa. Ndio confidence inaanzia, kwa sababu confidence inaanzia kichwani. Haianzii kwa mimi nikwambie wewe fulani kuwa na confidence, au unasema naenda dukani, jamani nimekuja kununua confidence. It's not gonna happen like that. Kwa hiyo tunaanza taratibu taratibu. Just refuse anything. Any mtu yote anakuambia kwamba we mbona mfupi? Unamwambia ndio Mungu alivyoniumba, lakini I'm good na ufupi wangu. Mbona we mbaya? Nikamwambia duniani hakuna mbaya. Hawa wabaya wote unaona kuna wengine wana kazi wana hivyo na vile. Umeona? Mimi sijaonaga kama kuna mtu mbaya. Is yourself, if you wanna take kwamba wewe ni mbaya kwenye akili yako, ndio hiyo inakutoa kwenye mstari wa confidence. Lakini if you believe yourself, duniani hakuna mtu mbaya, hata kama wakimuongelea kwamba wewe ni mbaya, yes they can say that, lakini inamaanisha kwamba wewe na ubaya wako hautaweza kufanya kupata vitu vizuri. Amjiona kuna wanawake wabaya wengi ambao labda wameolewa na watu wanaume wazuri, wameolewa na there's so many things. Wanawake wabaya wana vitu vyao vizuri, au wanaume wabaya wanawake zao wazuri tena wenye hekima wanaosema. Kwa hiyo hivi vitu tusivichukulie vile mtu anaposema, kanusha, kataa. Ndio confidence inaanza hapo. Lakini if you just take from left right, unabeba tu, huyu akikwambia hivi umebeba, akikwambia hivi unaanza mwenyewe tu kujisikitikia, unaanza tu fulani alisema hivi. No. Kwa hiyo sasa leo tunanyanyuka na hii kitu inaitwa nguvu ya kujiamini. Tunajua nguvu ya kujiamini ina faida nyingi sana. Na kuja katika kipengele cha sita, na kipengele chetu ndio cha mwisho. Kina yani nguvu ya kujiamini, the power of confidence inaimarisha mawasiliano. Hii tunaongelea kwamba yani ukiwa na confidence, the communication with people is very good, kwa sababu ukisimama wewe unajiamini, hata kile kidogo ulichonacho ukisimama mbele za watu, the way utavyokielezea au utendaji wako wa confidence, hata kama una kitu kidogo, people it is easy to understand you. Hata kwambia wewe elezea kitu fulani, ukisimama pale because you have that confidence, watu rahisi kukuelewa, the communication become very easy. Lakini sasa kama uko na wasiwasi, hata kama una kitu, yani kweli una kitu cha msingi na cha maana, lakini kwa vile confidence huna, umejawa na hofu na wasiwasi, ukisimama pale hata mtu hakuelewi, kwa sababu baada uelezee kile kitu ambacho unataka kuelezea unakuta ngumu, unakuwa uwezi. Kwa sasa unakuta mtu alikuwa anamaanisha nini au alikuwa anasema nini, umeona? Au hata kama ulikuwa una haki yako unataka kuongelea, uwezi, yani communication imekuwa mbaya sana kwa ajili ya wasiwasi na hofu au kutojiamini. Kwa hiyo lazima tujue katika nguvu ya kujiamini inaleta mawasiliano mazuri sana. People they will understand you easily. Yaani watu rahisi kukuelewa kitu gani unafanya, kitu gani unaongea, kitu gani unatenda. That's the power of confidence. Hiyo ndio nguvu ya kujiamini. Sasa leo mimi nataka tu, kabla sijamaliza kipindi changu, kuna kitu kimoja, kuna message moja jamani, mimi naomba niwasomee. Imesema hivi: thamani yako wewe hailetwi na kitu unachokipata, bali inaleta jinsi ulivyoamua kuwa. Au unaweza kusema sio inaleta, unaweza kusema inaletwa na jinsi Ulivyoamua kuwa. Naomba nirudie tena. Thamani yako wewe hailetwi na kitu unachokipata, bali inaletwa na jinsi ulivyoamua kuwa. Namaanisha nini katika hii message niliyoisema? You can have money now, but you don't have confidence, bado kuna lack of something. You can have a job, but you don't have confidence, there's a lack of something. You can have a business today, but the lack of confidence itakupunguzia mambo mengi kuachieve. Unaona? Kwa hiyo sasa kama yani kwamba is like kama ni hata kwa hauna kitu, sijui kama mimi nishakutana nao. Nitawapeni mfano mmoja. Kuna hawa watu ambao wanauzaga sijui vyombo, I don't know. There's one day, there's this guy akaniambia kwamba mama, nauza thermos. Nikamwambia no, mimi sitaki thermos. Akasema nipe dakika 5 tu, nipe dakika 5 tu nikuelezee faida ya thermos. Yule kaka ni aliongea, sikutaka ile thermos, nilichoamua mimi kumpa hela. Na mpaka kesho mimi sijamsahau. I was just thinking kama ningekuwa na kampuni yangu ningemwajiri. The way alivyokuwa anaelezea utakaa yeye ndo kaitengeneza ile thermos. Lakini kwa mimi naweza nikasema tu ni watu wa customer tu, umeelewa vizuri? Is a customer service, unaona? I don't know how to call it, wanakuwa ni watu wa watu kama ni watu kama watu wa sales wanavyokuwa wanavyojieleza ndio yule. Lakini mimi nikimwangalia tu ndio alikuwa mtaani, lakini the way the guy was having that confidence ananielezea, nilishindwa kumwambia hivi, mimi kaka sema sitaki, lakini jinsi ulivyonielezea mimi naomba nikulipe tu hela kidogo, na nikaondoka. Kwa hiyo najaribu kumaanisha kwamba we need a lot of things in life we need to achieve, ndio kama ile Inuka Umiliki, umeona? Lakini sasa hii confidence is very important. Na bado hapa mwisho na bado naendelea kusisitizia, hakuna mtu alizaliwa kwamba wewe una confidence alafu huyo amezaliwa hana confidence au sema wewe hautakuwa na confidence. Nimesema ni mazingira, wengine shule, wengine wazazi, na hata kama kuna wazazi tuwajengee watoto wetu confidence. For example, mimi my children are always telling them, you are beautiful, I'm your mom, I'm telling you you are beautiful, you are intelligent. Haya ndio maneno nakuwa naongea nao. Kwa hiyo wanaambia duniani asikwambie kama wewe mtu ni mbaya, mimi mama yako nilikuzaa ndo najua kama how beautiful you are. Alafu nakujua wewe mwanangu, you are very intelligent and I believe you're gonna conquer the world. Sasa ndio hivyo vitu ambavyo najaribu kusema kwamba kuna wengine hii lack of confidence inaweza ikasababishwa na kimoja au mbili, lakini still we have a chance ya kulearn to build up our confidence, kwa sababu hakuna mtu aliyezaliwa na kila kitu. Hivyo tutavikuta duniani tunajifunza. Haya, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, I just really appreciate kwa time yenu. Nawapenda sana na tumemaliza kipindi chetu cha leo. Tusubiri next week katika mada nyingine tena. Asanteni sana na mbarikiwe. Bye.